Yes, bana, jana kikosi cha wananchi Young Africans kilipata ushindi na kutinga fainali moja kwa moja ya mashindano ya ngao ya hisani ama ngao ya jamii hapa nyumbani Tanzania. Ushindi wa goli 2-0, Stephane Aziz Ki akifunga goli, lakini pia Walid ama Clement Mzize naye pia akifunga goli la pili na la ushindi katika mchezo wa jana dhidi ya Azam FC. Lakini unatamani kujua nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kimeandikwa pia na waandishi mbalimbali mara baada ya mchezo ule kuweza kumalizika. Mimi nitakusogezea hapa cha kufanya, kisha kwamba unatembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media, lakini pia YouTube channel yetu hii hapa. Kumbuka kulike, kucomment, kushare, turn on notification kupata taarifa zetu, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai, na karibu sana tuzungumze michezo. Magazeti yameandika nini hasa kuhusiana na kiwango cha Yanga jana, ushindi wa Yanga jana mbele ya kikosi cha kina Feisal Salum Feitoto. Gazeti la Habari Leo michezo, habari kuhusu Yanga ipo kwenye gazeti hili, na habari picha pia iko hapa ikionyesha kiungo wa Yanga Mudathir Yahya akijaribu kuwatoka wachezaji wa Azam katika mchezo uliofanyika siku ya jana. Karibu yuko hapa Sidibe, beki mpya kikosi cha Azam FC. Na gazeti hili limeandika kwa uzito. Gazeti Habari Leo michezo linasema kwamba Yanga bado tam. Gazeti la Habari Leo michezo linasema kwamba Yanga bado tam, lakini pia imedokeza hapo kuhusiana na mechi ya nusu fainali ya pili leo ikisema Simba Singida ni vita. Simba na Singida ni vita. Lakini pia Nipashe michezo, habari ya Yanga pia iko hapa yenyewe, anasema kwamba Yanga yatinga fainali kibabe, ni katika michuano ya ngao ya jamii, Aziz Ki Mzize waongoza. Kutoka Tanga kuna taarifa kupitia gazeti Nipashe. Habari picha pia ni picha ya siku, ile picha ambayo mashabiki wachezaji wa Young Africans wanashangilia, kina Max, kina Khalid Aucho, si ndivyo, kina Yao Yao, kina Mudathir Yahya na Super Bakari Nondo Mwamnyeto. Pembeni anaonekana nyota wa zamani Feisal Salum Feitoto akiwa ameshika kichwa. Hii ni picha ambayo imechukua nafasi kubwa sana siku ya hivi leo. Lakini pia Simba Singida Fountain Gate, historia kuandikwa, wanasisitiza. Hizi ni taarifa kutoka pale Tanga. Kunani gazeti Nipashe pia lilikuwa limeandika taarifa kuhusu klabu ya Young Africans. Lakini pia gazeti Majira michezo, taarifa ya Yanga ipo. Aziz Ki Mzize waipeleka Yanga fainali ngao ya jamii. Habari picha ni kiungo wa Yanga Max Mpia akiwatoka walinzi wa Azam katika nusu fainali ya kwanza ngao ya jamii siku ya jana uwanja wa Mkwakwani kutoka pale Tanga. Lakini kuna dokezo la taarifa ya Simba Singida Fountain Gate, zamu yao leo Mkwakwani. Nayo pia imeandikwa taarifa kwa uzito wake gazeti Majira. Lakini gazeti jingine hapa ni gazeti Uhuru, ukweli daima, habari ya Yanga wenyewe hawajaandika, wameandika dokezo la habari ya Simba. Simba Singida Fountain Gate, mechi ya kibabe. Hapa inaonekana wachezaji wapya pia wa timu zote mbili, Singida Fountain Gate, lakini pia kikosi cha mnyama Simba Lunyas nao pia squad yao inaonekana hapa. Gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti Mwanasport lenyewe pia lina habari kubwa kuhusu Yanga, inasema kama vipi mje nyie. Ujumbe unaachwa mzito kweli kweli kwamba kama vipi mje nyie. Aziz Ki Mzize wafanya balaa, Yanga ikijipigia tena Azam. Ukurasa wa pili gazeti Mwanasport lina ndani wa taarifa mapicha picha yako, lakini picha ya siku ipo pia hapa. Feisal Salum Feitoto akionekana pia ameshika kichwa, wenzake wakishangilia. Yanga goli 2 Azam 0. Imeandikwa kwa uzito kama vipi mje nyie, msimtume mtu. Lakini Yanga yashusha fundi mwingine. Ukurasa wa tatu wa gazeti Mwanasport kuna taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri. Kwa hiyo magazeti yameandika hivyo kuhusiana na kile ambacho Yanga walikifanya siku ya jana, Yanga wakipata ushindi na kutangulia moja kwa moja mpaka kufika fainali. Wanasubiri mshindi wa mechi ya leo. Leo ni mechi kati ya Singida Fountain Gate FC dhidi ya Simba Mnyama Lunyas. Mechi ni saa 1 kamili za jioni, uwanja ni ule ule Mkwakwani Tanga. Kunani pale Tanga? Shughuli itafahamika Jumapili, inapigwa fainali, lakini kabla hapo ni mechi ya mshindi wa tatu. Fainali ni Yanga dhidi ya mshindi wa mechi ya leo, lakini mshindi wa tatu ni Azam dhidi ya mshindwa Wa mechi ya hivi leo. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Endelea kuchangamka na sisi, kuwa na sisi, enjoy kuwa na sisi pia, kwa sababu sisi na wewe ni kitu kimoja, na mara zote tunataka kuhakikisha kwamba unazipata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri pia katika viunga mbalimbali. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.